Tuna mambo makuu manne.
Mm.
Unapotaka kulima, ulikuwa unanieleza hapo kwamba wewe ni mkulima.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni mkulima, kitu cha kwanza ina maana utataka utumie mbegu.
La kwanza hiyo.
Yaani kuna zao ambalo unataka kulilima.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unapotaka kulima zao lazima uchague mbegu bora.
Mm.
Lakini la pili, zile mbegu bora lazima uzipande kwa nafasi. Ndio maana saizi wewe nikikuuliza, mtu akisema nimekupa kreti moja ya soda, anakuwa amekupa soda ngapi?
Mm. 24.
24.
Mm.
Unauzaga soda? Wewe unauzaga soda?
Mimi sio mfanyabiashara.
Sio mfanya biashara.
Mm.
Lakini unajua kwamba kreti moja ya soda ina chupa 24.
Ina inakaa 24. Mhm.
Lakini muulize mkulima yeyote saizi ambaye analima tangu azaliwe mpaka umri kama wa kwangu, muulize ekari moja ya mahindi
Mm. Yes.
ina miche mingapi?
Inatoa Mm.
Miche kwanza, sio kutoa miche.
Sio kutoa miche kwanza.
Ehe.
Unanielewa? Yaani ile ekari ile ni basi
Mm.
Mm.
la abiria 52.
Ambazo siti zake sasa linapakia wastani watu wangapi?
Ehe. Kwa sababu sisi tumesema kilimo ni biashara.
Ndio.
Sisi tumekubaliana kwamba kilimo ni biashara sawa na basi.
Ehe. Kwa tunaenda mahesabu.
Ehe.
Tupate hasara.
Si inaeleweka?
Ehe. Sawa sawa.
Ukihesabu miche haijatulia inaanza kukuta kukuta katikati.
Ehe.
Ehe.
Unaona? Kwa hiyo kama basi linaweza kusafirisha hapa abiria 52 mpaka Dar es Salaam, na nauli yake ni kiasi fulani, unajua kwamba natumia mafuta kiasi fulani, kondakta nitampa kiasi fulani, driver nitampa kiasi fulani, faida yangu ni kiasi fulani.
Ehe. Mm. Ndio. Mm.
Vivyo hivyo inabidi ujue nikilima ekari moja ya mahindi nitatumia kiasi fulani, nitavuna kiasi fulani, nitauza kwa shilingi kadhaa, faida yangu itakuwa kiasi fulani.
Ndio. Mm. Mm. Kiasi fulani. Mm.
Na mmeongea hapa kwamba nane nane iko mwanzoni mwa msimu.
Mm.
Inawezekana waliopanga nane nane walijua kwamba watu wapate elimu kabla hawajaingia kwenye msimu.
Simu kabisa. Mm.
Sasa kwa namna nyingine ni kwamba kilimo sio msiba.
Mm. Usema unakuja ghafla.
Kilimo ni harusi.
Mm. Una maandalizi
Yaani kilimo kinaanza mwezi wa 11 wa 12. Harusi ambazo zitasherehekewa mwezi wa 11 wa 12, saizi ndio tuna kadi.
kabisa. Mm.
Sio kama naeleweka hapo.
Mm.
Vizuri mno.
Mm.
Saizi ndio tuna kadi. Watu wanakusanya michango ili ikifika mwezi wa 11 wa 12 watu waserebuke.
Michango washereke
Vivyo hivyo kilimo saizi ndio kinatakiwa kuandaliwa mpaka kufikia mwezi wa 11 wa 12 tayari umeshaandaa maandalizi yote.
kabisa yote. Mm.
Hilo la pili hilo.
Ndio.
Mkulima wewe, mkulima
Mm.
Kwa hiyo kama wewe ni mkulima
kaandaa nini?
Nazichukua hizo.
inabidi saizi uandae. Ikiwezekana saizi ununue mbegu pale nane nane, ulipe trekta, kwa sababu utakapongojea
Mhm. Mm. Mm.
kulipia trekta wakati wa msimu, ushindani utakuwa mkubwa.
Mm.
Bei inafanya nini?
Ni sawa na anaenda kukata bima wakati anaugua.
Bei inafanya nini? Inapanda juu. Na upatikanaji wa vifaa wa matrekta, kama unataka kulimia trekta, unakuwa ni mgumu.
Mm. Sawa sawa.
Lakini wewe kama una uhakika kwamba mwaka huu utalima zao gani?
Maandalizi ni sawa.
Mtama.
Mm.
Unaenda pale nane nane saizi unanunua mtama. Unamwambia haya, nani anatoa huduma ya trekta hapa?
Mm.
Mimi hapa. Haya, unampa shilingi ngapi kwa ekari? 35,000. Unampa 35. Sasa mbona mchango wa harusi unatoa sasa hivi?
Mm. Na harusi ni mwezi wa 11.
Na harusi ni mwezi wa 11.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo unatoa saizi ili huyu mtu apange kabisa ratiba kwamba nikitoka kumlimia Aziza nitaenda kumlimia huyu hapa, nitaenda kumlimia huyu hapa, kuliko kingojea kipindi ambacho kila mmoja anataka kulima.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo sasa, wewe kama mkulima, nimesema unahitaji mbegu bora, lakini hizo mbegu zipandwe kwa nafasi inayotakiwa.
Mm. Bora. Mm. Mm. Jua ekari moja na miche mingapi?
Ehe. Kwa hiyo kama unataka kupanda mihogo, ujue kabisa kwenye ekari moja nitakuwa na zile pingili za kupanda 4,000.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini kama nataka kulima mahindi, ujue kwamba kwenye ekari moja nitakuwa na mashimo zaidi ya 17,000.
Mm.
Si naeleweka eh?
Sawa sawa.
17,000.
17. Mm.
Kwa hiyo ukiwa na mahindi wewe, ukiwa na miche mle ndani ukawa na 6,000, ujue wala hujafika hata nusu ekari.
Mm. Kabisa.
Labda umefika robo tu. Kwa hiyo usije ukaenda kule ukapanda mahindi yako, ukapata mashimo kwenye ekari moja, ukapata mashimo labda 8,000, ukaja hapo kaanza kuwatambia wenzako.
Mm.
Yaani kuna kitu mwananchi nimejifunza hapa kikubwa.
Ya, niwapiga sana.